Nchi ya Tanzania mnaenda kuomboleza state funeral, kwa sababu mtu anayeitwa Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu, muda usiokuwa mbali mtaomboleza kifo chake. Ndugu watazamaji, nachukua hii fursa hii kuwasalimu katika jina la Yesu na wote mnaomsikiza katika dunia nzima, sasa Tanzania. Manake huu ujumbe huu ni wa taifa la nchi ya Tanzania. Jina langu naitwa Askofu Israel Yohana. Mimi ni mtu ambaye mizizi yangu ya kuzaliwa ni Tanzania, ila kwamba Mungu ameniita katika huduma ya kimataifa na anahudumia watu kimataifa internationally. Na jambo ambalo linasitikisha sana kwamba Tanzania tuliyoijua kwamba ni nchi ya amani, Tanzania ambayo tulijua kwamba ni nchi ambayo unaweza kimbilia na upate amani na upate hata fursa kwamba ya kujumuika na Watanzania pale na ufurahie mandhari pia ya Tanzania, imegeuka kuwa nchi ya mauaji, utekaji na umwagikaji wa damu. Jambo la kwanza tunaona kwamba kunaye mama anayeitwa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan, tunajua kwamba katika wamama tulifurahia kwamba tulipokuwa tumepata mama katika nchi ya Afrika ambaye ataongoza na kuonyesha mfano mzuri kwamba wamama wanaweza kuongoza na wawe hata rais na waongoze uongozi mzuri sana. Lakini tumevunjika moyo sana kwamba kuona kwamba Mama Samia ametuvunja moyo, kwamba hata tunaona kwamba sasa kuta kuchagua mama wakati mwingine itakuwa ni shida, kwa sababu sasa tulidhani kwamba tukichagua mama nchi ya Tanzania itakuwa nchi ya amani, labda mama atachagua, ataongoza na moyo wa huruma. Maanake tunajua kwamba wamama, napotaja jina mama namaanisha kwamba mama ni mtu aliyejaa roho ya huruma na ni mama ambaye ni mtu ambaye anadhamini sana maisha ya watu. Lakini nasikitika kwamba Mama Samia Suluhu hajaonyesha kabisa sura ya mama pale, ameonyesha sura ya mnyama, na hata utawala wake utalinganishwa na wa dikteta kama ya dikteta Idi Amin ama ya dikteta Hitler. Katika nchi hii ya Afrika Mashariki tumesikitika sana kwa sababu sasa mama aliye mahali pale hata hatumuoni kama ni mama, tunaona kama ni mnyama aliye katika kiti cha Tanzania. Na tuna aibu sana kwamba mama ambaye tulidhania kwamba atafanya nchi ya Tanzania iwe ni kivutio kizuri cha Afrika. Sasa nchi ya Tanzania, hata ukimwambia mtu kwamba nenda ukatembee katika nchi ya Tanzania, anahofia kwamba atatekwa na Mama Samia, na hata ikiwezekana kwamba apotee kabisa na aweze kuuawa. Tukio ambalo lililotokea hivi karibuni baada ya uchaguzi, tumemwona kwamba Mama Samia ametumia polisi na wale polisi wameua vijana wengi sana. Na baada ya kuwa wale vijana wengi sana walichukua kwamba walichukua nguo za vijana na wakaenda wakazika kwenye makaburi, wakazika. Alafu vijana wenyewe wameenda kuzikwa katika makaburi ya halaiki, kupotosha kitu kinaitwa ushahidi. So tumeghadhabika sana kama nchi moja za Afrika, tumeghadhabika sana kuona kwamba mambo yanayotendeka Tanzania ni mambo ya unyama mtupu kabisa. Hakuna haki Tanzania tena. Ule kwamba ile ambayo tulikuwa tunaona kwamba Tanzania kwamba kuna demokrasia, demokrasia ile imeondoka kabisa, na nchi ya Tanzania kabisa demokrasia imezikwa katika shimo la sahau. Na tunaona kwamba mambo haya yamesababisha vijana kuwa na maandamano ambayo si maandamano ya kupumzika. Wameona vijana wameandamana mfululisho, na tunaona kwamba hata tarehe moja na Tunapoanza tarehe 1 mwakani, tunaona kwamba vijana wa Tanzania wamepanga maandamano makubwa sana. Na yale maandamano, Mama Samia, jambo la kwanza nataka kusema tu kama askofu kwamba Mama Samia, usichukulie yale maandamano kama ni kitu kidogo. Yale maandamano yatachoma nchi ya Tanzania, na mtu ambaye atakuwa amesababisha nchi ya Tanzania ichomeke ni Mama Samia, hakuna mtu mwingine. Mama Samia ndiye atakuwa amesababisha nchi ya Tanzania ichomeke kwa sababu wa utawala wake ambao anatawala katika nchi ya Tanzania. Amefanya nchi ya Tanzania iwe kama mahame, kwa sababu sasa tunapoishi mtu yeyote anapo ishi Tanzania anaona kwamba si mahali ambapo ni pa amani, si mahali ambapo ni kivutio cha mahali ambapo una kwamba wewe unaweza kusikia kwamba uko na nini, uko na amani ya kukaa mahali pale. Watu kama watu wa kutoka mataifa ya ugeni kama Kenya na nchi zingine za kutoka, kama watu kutoka hata ng'ambo, kutoka kama sehemu za Marekani, Canada na sehemu zote za ulimwengu, wanahofia hata kutembea nini nchi ya Tanzania, kwa sababu sasa nao unapotembea katika nchi ya Tanzania unahofia maisha yako. Unahofia maisha yako kwa sababu Tanzania sasa mahali ambapo imefika kwamba sio mahali pa salama, si mahali salama tena. Na unaona kwamba wageni walipokuwa wanamiminika katika nchi ya Tanzania, walikuwa wanafanya utalii wa Tanzania unakuwa katika kiwango cha juu, na pia walikuwa wanasaidia uchumi wa Tanzania kuinuka chini. Na tunaona sasa nchi nyingi sasa zimeanza kufunga makampuni yao na kuondoka katika nchi ya Tanzania kwa sababu ya maovu yanayotendwa na Mama Samia. Tumemwona kwamba Mama Samia amemchukua mwanawe ambaye ni Abdul. Abdulu amekuwa mtekaji mkubwa katika nchi ya Tanzania, na tunaona hivi karibuni kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Humphrey Polepole. Nataka msikie vizuri. Humphrey Polepole ametekwa nyara na mtoto wa Samia anayeitwa Abdul. Hiyo ndiye ameteka nyara huyu ni Humphrey Polepole, na wengine ambao wako nini kwenye vizuizi, mtu kama Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mtu ambaye alikuwa anapigania uhuru wa Tanzania, lakini kwa sababu ya Mama Samia hataki uhuru, anataka kuwa wa kuketi kwenye kile kiti kutumia nguvu, anataka utawala wa kimabavu. Ndio maana mtu kama Tundu Lissu yuko pale kizuizini, anazuiliwa kwa sababu akifunguliwa Tanzania, akifunguliwa katika kizuizi ni mmoja wa wale ambao wanataka nchi ya Tanzania iwe na demokrasia. Lakini Mama Samia yoyote ambaye anayeinuka katika nchi ya Tanzania na aonekane kwamba ni mtu ambaye anayechangia Tanzania kuwa na demokrasia, Mama Samia anamshika na kumweka ndani. Hata kuna wengine ambao wanawaua. Na jambo ambalo linasikitisha sana katika ulimwengu mzima, ambao sasa tunashangaa nchi ya Tanzania inaelekea wapi jamani? Nchi ya Tanzania inaelekea wapi? Nchi ya Tanzania inachomeka, na ulimwengu mzima unatazama mambo yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, na watu tunaghadhabika sana. Tunauliza, je, Mama Samia uliingia mahali pale kama mnyama ama uliingia, ulikuwa na nia gani mahali pale? Uliingia mahali pale ufaidike na damu za watu ama ufaidike na damu za vijana wetu? Ni mambo ambayo yanaghadhabisha watu dunia mzima, hata tunashindwa wala kusema tutafanya namna gani. Maana sasa mambo yanayoendelea mahali pale ni mambo ambayo si mambo ya kufurahia hata kidogo. So tunapoangalia nchi ya Tanzania sasa, kuna watu ambao badala ya kusimama na nchi ya Tanzania wamekuwa vibaraka wa Mama Samia. Kuna mtu ambaye nitamzungumzia saizi ambaye watu wanamuita nabii, anaitwa Nabii Mwamposa. Nabii Mwamposa, kuna kitu ambacho nitaambia watu, nataka kwamba mfunguke macho. Mwamposa ni mfanyabiashara. Hata kama ni nabii, wanasema kwamba nabii Mwamposa ni mfanyabiashara, kwa sababu naona kwamba ni wale ambao wanatumia nguvu ambao si nguvu za kiungu. Mwamposa ni wale wachungaji, kati ya wale wachungaji ambao wanaouza mafuta kanisani na kuuzia watu maji. Kwa hivyo huyo ni mwanabiashara. Na tunapoangalia kwamba yule badala ya kusapoti wananchi, yeye pia ni mmoja ambao wanaofaidika na damu ya Watoto wa Tanzania. Labda kuna watu mtanikemea hapo, mtanitusi, lakini mimi niko hapa kama sauti ya Mungu kwa sababu ya nchi ya Tanzania, na Mungu anataka nchi ya Tanzania ikombolewe. Watanzania mfunguke macho. Kuna mtu mnayemwita Mwamposa. Mwamposa si mtumishi wa Mungu. Mwamposa ni mfanyi biashara, na ni wafanyi biashara tu kama wengine ambao wanauza mafuta. Kama nchi ya Kenya pia kuna wafanyi biashara ambao wanauza mafuta na vitambaa. Na unajua kwamba watu wengi katika ulimwengu huu hawataki ukweli. Macho yao yamefumbwa, hawataki ukweli, wanataka shortcut. Na mtu anayeenda kununua mafuta ama vitambaa hakuna tofauti na mtu ambaye anaenda kwa mganga. So Mwamposa atalinganishwa tu na wale waganga wa kawaida ambao wanauzia watu vitu kama vipuli vya mikono na shanga na nini. Huyo ni mganga tu wa kawaida. Na jambo la kwanza, unapokuona kwamba waganga, jambo la kwanza waganga pia wana sehemu yao. Waganga husikilizana, huongea lugha moja. Na unapokuona kwamba Mama Samia ni mtu ambaye kwamba hana roho ya kiungu ndani yake. Ni mtu ambaye amejaa damu katika mikono yake. Na unaona kwamba mtu yote ambaye amejaa damu katika mikono yake, huyo mtu tunamuita Antichrist. Antichrist ni mtu aliye kinyume na Mungu, mtu aliye kinyume na neno la Mungu. Maana yake unaona kwamba Mama Samia hataki mchungaji anayeongea ukweli. Hataki mchungaji anayehubiria watu neno la kweli. Yeye anasupport wachungaji waganga kama Mwamposa na wachungaji wengine ambao ni matapeli wa kutapeli watu katika nchi ya Tanzania. So tunasikitika sana kuona kwamba hata yule Mwamposa, mtu ambaye anafaa kusimama aambie watu wafuate njia, anapotosha watu. Na Watanzania mmepotea, nambari kubwa ya Watanzania mmepotea, mnaofuata waganga kama Mwamposa mmepotea. Kuna wachungaji wazuri kama Gwajima na wengine ambao kwamba wale wameitwa na Mungu na kazi yao ni kuhubiri nchini na kuambia watu ukweli. Lakini tunakuta kwamba watu hawapendi ukweli, na wale wanaohubiri ukweli wanatekwa nyara, makanisa zao washirika wanapigwa, wanataka kufunga yale makanisa. Na kinachoendelea katika nchi ya Tanzania sasa ni roho ya Antichrist. Roho ya Antichrist ndio inaye ambaye imesambaa katika nchi ya Tanzania, na ile roho ya Antichrist anayeieneza ni mama anaitwa Mama Samia Suluhu. Na nataka sasa niwape unabii katika nchi kwa sababu ya nchi ya Tanzania. Maana kitu cha muhimu sana ni ile unabii ambayo Mungu amenipa kuhusu nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania wanaenda kuomboleza state funeral. Nchi ya Tanzania mnaenda kuomboleza state funeral, kwa sababu mtu anayeitwa Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu, muda usiokuwa mbali mtaomboleza kifo chake. Mtaomboleza kifo chake kwa sababu kilio cha wana wa Mungu kimemfikia Mungu, na ghadhabu ya Mungu iko tayari kushuka katika nchi ya Tanzania. Na andika mahali mimi ninapozungumza, andika mahali kwamba hivi karibuni, muda usiokuwa mbali, na inawezekana kwamba uchaguzi ule mwingine hamutakuwa na Mama Samia, kutokuwa na mtu mwingine tofauti. Tanzania mjiandae kuomboleza kifo, kuomboleza state funeral, inaitwa state funeral hivi karibuni. Na msiniulize kifo kitasababishwa na nini. Kile ninachokuambia kwamba kilio cha watu wa Mungu kimemfikia Mungu. Damu ya watu wa Mungu imelia mbele za Mungu, na Mungu ameangalia nchi ya Tanzania, na Mungu mwenyewe ananyosha mkono kwa sababu ya nchi ya Tanzania. Na mimi nafikiri kwamba ujumbe wangu nimefikisha kwa watu wa Tanzania. Labda unatazama mahali pale unasema labda mimi ningependa kukufikia wewe kwa ushauri na labda kwa maombi. Nambari yangu iko mahali pale, kwa sababu mimi mwenyewe nasema kile kitu ambacho Mungu amenipa na siogopi mtu yeyote. Nambari yangu iko mahali pale inapita, na iwapo unataka mashauri ya kiroho nipigie, lakini kama ni siasa usinipigie, nipigie katika mashauri ya kiroho peke yako. Na iwapo ni kwamba mambo ya siasa, simu mimi nitaikata, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, naongea kile Mungu ambacho amenipa. Nambari yangu ya simu iko mahali pale 0722 744 672, 0722 744 672. Nafikiri kwamba utapitisha mahali pale chini, na Mungu awabariki, na ujumbe wangu natumai kwamba umefika kufikia Watanzania wote.
Pastor, unaweza kuambia about code, manake tunaelewa tuko Kenya na pale ni Tanzania, so uwakumbushe kuhusiana na namba +254 ndo waweze kukupata.
Kodi ya Kenya, kodi ambayo nayotumia sasa ni kodi ya nchini ya Kenya, nchi ya Kenya 254. Kwa hivyo unaponitumia, kama unatumia nambari hiyo, anzia na 254 then 722744672, plus 254 722 744 672. Shalom, Mungu abariki.